Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo biashara ya tumbaku ilinoga sana miaka ya nyuma, ikipendwa na wazee na kuchukuliwa kama ishara ya nafasi aliyokuwa nayo mtu kwenye jamii. Hata hivyo, utumizi wa tumbaku na hata biashara yake imedidimia katika miaka ya hivi karibuni. Na hata haya yanapoonekana kuwa mambo ya kale, kuna baadhi ya wachuuzi ambao bado wanaendesha biashara ya uuzaji wa tumbaku kama anavyotuarifu Martin Munene.
Nyeri hii leo tunaangazia biashara ya tumbaku. Hapo awali ama miaka ya awali biashara hii ilikuwa imenoga sana katika kaunti hizi, lakini kwa sasa imesalia tu watu wachache sana ndio wanafanya biashara hii. Kama unavyoona kwa mfano hapa kibanda kimoja, hapa kibanda kingine pale, na hata tuzungumze na wawili watatu hapa tuweze kujua biashara hii wanaiendesha vipi.
Hii biashara kitambo ilikuwa inaendelea sana juu kulikuwa na watu wazee na walikuwa natumia hiyo tobacco sana. Tena iko na mambo mingi inaweza tumika, sio tu kufuta. Kuna mambo ingine kama ya kuua nini wadudu nini nini, kwa hivyo ni biashara ligo.
Je, wanatoa wapi mmea huu wa tumbaku? Na nataka tuweze kuzungumza na mmoja hapa aweze kutueleza wao hutoa wapi.
Hii biashara hii nini tunaitoa huko Meru, Othaya, Jikase.
Naam. Na labda wakulima ambao wanalima labda mnanunua hii bidhaa hii kwa bei gani?
150 per kilo.
Naam, na haya, na nataka tu tuweze kuzungumza na mmoja ambaye ukimwangalia hapa ako katika kazi hii ya kuweza kusokota ama kutengeneza bidhaa hii.
Hii kazi nimeendesha kama miaka 20.
Labda watu ambao wananunua hii, watu ama watu wachanga, vijana, labda wanajua biashara hii ama namna gani?
Vijana hajui hii biashara sana, kwa maana ni wale tu wanajifanya tu wanatumia, lakini haitumii. Lakini washaga tuna hatumiagi. Hii ni ya mama wase.
Naam. Labda kwa mfano kwa siku labda unauza ama unafanya biashara ya takriban pesa ngapi, na biashara hii kwa maisha yako imeweza kukusaidia?
Zamani nilikuwa napata kama 1,000 kwa siku, lakini siku hizi hata kupata 500 inakuwa shida.
Naam. Na labda ungetaka vipi ama wewe kama mtu unaona serikali ama serikali haswa inaweza kusaidia vipi labda kuboresha biashara hii?
Serikali ikituboost na mapato, tutaweza hata boost hii tupate kupeleka nje ya kaunti ya Nyeri, kwa maana tunauza hapa kaunti ya Nyeri, na kaunti ya Nyeri hakuna wateja wengi.
Naam. Kama unavyoona ni kuwa anaendelea na shughuli yake ya kuweza kusokota tumbaku hii. Anaweza kutia ile tumbaku katika kidude hiki, na kitoka hapo ukiweza kuangalia kuna vifurushi ambavyo viko hapa, vifurushi mbalimbali ambavyo viko hapa, utaweza kuviona. Hii ni kama display ama anaonyesha watu ambao wanapita hapa, wateja, ili mtu akiweza kuona hii anajua hii ni tumbaku, na kama anataka kununua basi anaweza kununua. Lakini wanasema kwamba wakilinganisha miaka ya hapo awali na sasa hivi ni kama mambo yamebadilika. Wanasema kwamba watu wachanga, watu ambao ni vijana, basi anasema kwamba wao ni kama hawatambui biashara hii, na pia wao ni kama hawatumii bidhaa hii ambayo hawanauza hapa, wakisema kwamba wao wanajua ni biashara halali, na wanasema kwamba ni biashara ama ni kazi ambayo waliweza kuisomea ama waliweza kuitoa kwa mababu zao. Narejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.
Na mtazamaji, baada